Tapenda kumkaribisha Pastor Nnunu tukiwa tumesimama na tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Nyosha mkono mbele mbele huku, nyosha mkono kwa ajili ya Pastor Nnunu. Stretch forth your hand. Stretch forth your hand towards Pastor Nnunu. Nyosha mkono mbele kwa Pastor Nnunu. Tumuombee Mungu apate kumtumia, maana neno la leo alinishirikisha kidogo, ni zito sana. Litakufungua macho yako, litakusaidia. Hebu tuombe. Mungu wetu mwema, mfalme wa utukufu wote, Baba Mungu usiyeshindwa na jambo, tunakisogelea kiti chako cha rehema kwa ajili ya mtumishi wako Nnunu ambaye anajiandaa kwenda kulileta neno katika jina la Yesu. E Bwana, sema nasi. E Bwana, mtumie mtumishi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mafuta yako yakawe juu yake kwa jina la Yesu, mafuta yako yakawe juu yake kwa jina la Yesu. Sema nasi leo, sema na mioyo yetu leo, tubadilike, tujitambue katika jina la Yesu. Tunamzimisha shetani na vurugu zake kwa jina la Yesu. Shindwa shetani, toka mapepo kwa jina la Yesu. Neno la Mungu lipate nafasi ndani yetu. Mpake mafuta mtumishi wako, mtie nguvu mtumishi wako anaponena asubuhi ya leo na mchana wa leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kila mmoja kwa sauti sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa sauti sema haleluya.
Hallelujah.
Tena kwa sauti sema haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kukaa.
Asante Mwokozi, asante Bwana wa utukufu wote. Tuseme nini? Wewe ukiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume nasi? Tunajikabidhi tena na tena. Ibariki neno lako, bariki kila mmoja wetu kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa nafasi aliyonipa ya kusimama mbele zake tena,
Amen.
kusimama kwenye madhabahu yake.
Hallelujah.
Kila madhabahu ina kusudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuweza kusimama madhabahuni kwake tena. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Donis, pastor wangu, pastor wetu, ambaye ni kwa neema anaweza akaniamini na madhabahu hii ambayo Mungu amempatia. Lakini zaidi namshukuru Mungu, leo ni anniversary yangu ya miaka 23 na 4, Pastor Don.
Ni mama nisahau miaka mingapi? Ni raha sana.
Lakini leo ni anniversary yangu, naweza kusema miaka 23 kwenda 24
Hallelujah.
ya ndoa yangu. Niliolewa tarehe kama ya leo mwaka 97, 97.
Woo.
Nikiwa na miaka 19, when I was 19 years old.
Mm.
Niliolewa na huyu bwana huyu. Lakini I'm so proud. Namshukuru Mungu sana kwa yeye kunioa. Kwa sababu mpaka mwaka wa leo sijajuta.
Yes.
Kwa sababu naligundua ya kwamba kulikuwa na kusudi la ndoa yetu. Haleluya. Unajua, ili uweze kukaa ndani ya ndoa yako lazima Unatimiza kusudi la Mungu na yule ambaye Mungu amekuitia.
Ndio.
Hallelujah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai,
Hallelujah.
Hallelujah.
ya kwamba bado tuko hai na Mungu alitupa watoto.
Glory to Jesus.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wa kimwili na pia wa kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati tunaoana hatukujua kama siku moja tutakuja kuwa wachungaji, lakini kusudi linaendelea kufunguka,
Ndio.
Yes.
dhumuni la Mungu linaendelea kufunguka, makusudi yangu ya kuzaliwa inaendelea kufunguka.
Hallelujah. Yeah.
Hata nikikosa mamilioni ya dollars, lakini nikijua ya kwamba niko natembea na mume wangu Pastor Donis, shetani akisogea tunasema toka kwa jina la Yesu.
Hey.
Tunajua ya kwamba ile milioni itakuja tu. Haleluya.
Hey.
Unajua inabidi ujisurround na watu ambao wanampenda Mungu. Bwana
Yes.
Glory to Jesus. My God, my God.
hauwachagui marafiki kwa sababu wana pesa,
Jesus.
Mm.
wala huwachagui marafiki kwa sababu wanaongea lugha yako.
Ndio.
Mm.
Jesus.
Unawachagua wale walioletwa kwa kusudi la kimungu.
Ndio.
Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mhubiri anaendelea, nataka kumshukuru tu Mungu kwa ajili ya mke ambaye Mungu alinipa. Nikwambie kitu kimoja tu alafu nimalize. Katika kuoa au kuolewa, ukifuata sifa za nje na wingi wa pesa alionao mwanamume au mwanamke, ukaangalia anatoka wapi, ukasahau kwanza kujitambua wewe ni nani na Mungu amekuita kuwa nani. Nakwambia unaweza ukakimbilia kuoa mtu ambaye hataweza kusaidia kilichowekwa ndani yako. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akanipa neema kuweza kumpata huyu binti.
Amen.
Amesema huyu bwana, yani huyu bwana anayeongea saa hizi, Mungu alimpa neema kumpata huyu binti na injili inakwenda mbele. Haleluya!
Hallelujah.
Injili inakwenda mbele. Haleluya! Nimesema injili inakwenda mbele. Haleluya! The gospel is moving forward.
Hallelujah. Hey.
The gospel is moving forward.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikigeuka kitandani kushoto namkuta Nono anasema rebebe ya mama mandada bakaboso. Da, inatia moyo sana. Haleluya! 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 Glory to Jesus. Mimi sio mhubiri.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Alisema wawili watakuwa mwili mmoja. Mnapokuwa mnaoana mnakuwa mfanani, lakini mnapoanza kutembea pamoja mnaanza kufanana.
Ndio. Glory to God.
Roho za huyu zinaanza kumwingia huyu, na roho za huyu zinaanza kumwingia huyu, na vazi la huyu linaanza kuingia kwa la huyu.
Come on. Come on. Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Glory to God. Thank you Jesus. Somo langu ya leo linasema ijue vazi ulilovalishwa. Ijue, lijue vazi ulilovalishwa na Mungu.
Jesus.
Lijue vazi ulilovalishwa lina thamani kiasi gani, lina nguvu kiasi gani, linakutambulishaje wewe mbele za watu, na linakutambulishaje wewe katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Duniani kuna mavazi ya aina mbili. Kuna vazi unalivaa katika ulimwengu wa roho, na kuna vazi unalivaa katika ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo una vazi gani umelivaa katika ulimwengu wa roho? Una vazi gani umelivaa? Au kwa maana nyingine, ni vazi gani umevalishwa katika ulimwengu wa roho?
Whether unajua hujui.
Lakini nataka nikukumbushe, liko vazi la kimungu ulilovalishwa.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ijue nguvu ya vazi ulilovalishwa na Mungu. Kuna mavazi ya kimwili na mavazi ya kiroho. Hakimu hawezi kuhukumu mpaka avae vazi la hakimu, alafu akae kwenye kiti cha hakimu kisha akuhukumu. Polisi hawezi kusimamisha gari yako barabarani kama hajavaa vazi la kipolisi. Hivi hivi hautasimama. Kwa hiyo kuna mavazi ya kipolisi, kuna mavazi ya kichungaji. Ukiona tu ile kola ile, unajua huyu ni pasteri. Alafu kuna mavazi ya maaskofu. Kuna joo fulani akilivaa, mnajua kama huyu ni askofu wa Assemblies of God, huyu ni askofu wa Lutheran Church, huyu ni askofu ya Wakatoliki. Unakuwa unajua. Kuna mavazi ya madaktari. Ukiingia hospitalini, wewe mgonjwa unajua daktari ni yupi na unajua nurse ni yupi. Alafu kuna mavazi ya wafungwa.
Jesus.
Kama mtu akihukumiwa akaenda jela, kuna vazi anavalishwa katika ulimwengu wa mwili, tunaongelea ulimwengu wa nje. Na huyo vazi ukienda kama kusoko ukamkuta yule mtu yuko anatembea kwa barabara, unaita polisi. Unasema, bwana, kuna mtu hapa amevaa vazi la jela lakini anatembea tembea hapa kwa barabara.
Ndio.
Hatujui kama alikimbia jela. Na mnaanza kujiuliza, atakuwa alienda jela juu ya nini?
Jesus.
Aliua, aliiba. Kwa hiyo yale mavazi yale yanamfanya kila mtu anakuwa nervous kwamba huyu ni mfungwa huyu, na sijui alifungwa kwa ajili ya nini.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Mpaka hapo tumeelewana.
Amen.
Halafu kuna mavazi ya waiters wa kwenye mabaa. Mtu mwenyewe anafanya kazi kwenye baa, ana mavazi anavaa, na wale wanaoenda kununua pombe wanajua kama huyu ni muuzaji, kwa sababu ana jinsi anajibeba ambayo inamfanya mtu amwambie anataka kununua pombe.
Jesus. Jesus.
Na kuna mavazi ya vichaa ya wenda wazimu.
My God.
Anapovala tu unamwona siku mbili unasema huyu yuko na shida kukichwa huyu.
Mungu wangu.
Kwa nini? Kwa sababu kuna jinsi anavaa, pengine wote mkimwangalia mnasema a iko probleme somewhere.
Kweli kabisa.
Alafu tunakwenda zaidi, elimu ulio nalo ni vazi.
Kweli kabisa.
Education ulio nayo, education ulio nayo, masomo yenyewe uliyapata ni vazi.
Kweli kabisa.
Kampuni kama ni kampuni yenyewe unafanya kazi, kampuni ya mkubwa, nayo inakupa vazi.
Kweli.
Anafanya wapi yule kazi? Yule anafanya kwa government ya Marekani, tayari ni vazi.
Kweli.
Kwa hiyo wengine wote tukikuangalia tunasema huyu anafanyaga kazi kwa government, ni vazi umevaa.
Kweli kabisa.
Mtoto anayezaliwa familia kitajiri, lile ni vazi. Fasi yote akienda wanasema mpeni huyo juu, huyo ni mtoto wa fulani. Unaona kule nyumbani Afrika, huyo ni mtoto wa fulani, mpeni.
Kweli.
Machifu wana majina. Huyo ni mtoto wa chifu fulani. Amen.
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 Kwa hiyo kwa sababu katika ulimwengu wa mwili kuna mavazi, na ulimwengu wa mwili unafanya kazi kutokana na ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho nako kuna mavazi.
By God.
Hallelujah.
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 Sasa tutakwenda kuona ni kitu gani umevalishwa wewe katika ulimwengu wa roho, na shetani anakuogopa ukiwa umevaa nini.
Jesus.
Hallelujah.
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 Vazi ni kama muhuri. Vazi linakuintroduce kwa watu, linawaelezea wewe ni nani, unafanya nini, umesoma nini.
My God.
Hallelujah.
Kuna mavazi ya kikahaba. Mtu akikuona tu anajua huyu ni kahaba. Kuna mavazi ya kichawi.
Kweli kabisa.
Mm-hmm.
Kuna mavazi ya kiganga.
Jesus.
Kuna mavazi kuna mavazi ya aina nyingi. Nikikuona umevaa irizi, mnajua irizi?
Ndio.
Ndio.
Hamjui irizi?
Tunaijua.
Tunajua mama. Some other people they do.
Unaona vile wanaenda kwa waganga kienyeji, wanapewa kitu kimoja hivi.
Charms.
Keusi keusi, kinaitwa charms.
Charms.
Utakuta Afrika watoto wamevalishwa ile. Jua nini amevaa hii inamulinda.
Yeah.
Lakini ile inakupa vazi.
Kweli kabisa.
Haijalishi kabila lako linafanya hivyo, lakini ndio vazi lile wamekuvalisha. Hallelujah.
Hallelujah.
Na leo nitakavyohubiri naweza nika offend makabila mbalimbali kutokana na ulikotoka, beliefs. Kuna makabila mengine yako very connection na shetani. Kwa hiyo utanisamee nikijikuta nime step kwenye territory yako. I gotta do it though. Kwa sababu utamkuta mtoto wa mtumishi wa Mungu amevaa irizi. Kakitu keusi kanatembea nacho. Kabila letu wanasema. Sio kabila. Kuna sehemu umekapata. Na kana maana mtoto wako amevalishwa kitu ambacho hukijui.
Jesus.
Mm.
Eh.
Mtoto anaweza kavalishwa utasa kabla hajaolewa.
Mungu wangu.
Kweli kabisa.
Akawa anatembea yuko tasa lakini hajui.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kuangalia ni vazi gani umelivaa, umevalishwa katika ulimwengu wa roho.
Jesus.
Hallelujah.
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 Kuna mavazi ambayo unajivalisha mwenyewe. Kuna mavazi unavalishwa bila kujua. Kuna mavazi unanunua kumbe tayari ameshavuviwa kitu.
Hey!
Na kuna mavazi ya Mungu mwenyewe.
Hey.
Biblia inasema ya kwamba mvae Yesu. Hallelujah.
Hallelujah. Jesus. My God, my God.
Unatambulika kutokana na vazi ulilovaa.
Jesus.
Kuna wengine ulisingiziwa kitu ikawa kama vazi. Lakini kama sio la kwako litashuka tu baby.
Yep.
Hallelujah.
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 Kuna mtu mwingine anaweza kusingizia kitu, wewe ukawa unasema amenisingizia tu, kumbe ni wakala wa shetani ametumwa kukusingizia kitu, alafu kile kitu kinakuwa kama vazi. Kwa hiyo ukienda sehemu unaona watu wanasimama wanaondoka, unachukiwa bila sababu, kumbe kuna mtu amekuvalisha vazi ambalo sio la kwako.
Ndio. Kabisa.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Kwa hiyo leo nataka niwape tofauti ya mavazi.
Come on now.
Mm.
Mtu akiwa gay au lesbian anapovaa utajua.
Ndio.
Kinachomuintroduce ni vile anavyovaa na kutembea.
Ndio.
Ukakuta mtoto wa kiume anatembea sawa mwanamke. Vitu gani hivi?
Kuna probleme.
Mm.
Nini? Ni vazi ambalo amevalishwa. Na inawezekana yeye hajui seriousness ya hilo vazi. Lakini hilo vazi ndio linamkaribisha shetani. Hilo vazi ndio linamuonyesha shetani kama huyu ni wangu. Umewekwa alama kwa mavazi uliyoyavaa. Biblia inasema ya kwamba Kaini alipomuua Abelo, alipomuua Ebo, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamweka alama.
Mm.
Jesus.
Jesus.
Haleluya! Wewe umewekwa alama. Vitu gani umefanya wewe ukawekwa alama wewe? Mungu anasema yule alipomuua mwenzie, Bwana akaenda kumweka alama.
Jesus.
Njoo kusema wewe, fasi yote utaendaga, utakuwa unakimbia kimbia hivyo hivyo.
Mungu wangu.
Ile alama aliwekwa na Mungu. Mama Elena, hakuna mwenyewe alionaga. Ile ilikuwa ni alama katika ulimwengu wa roho. Lakini watu katika ulimwengu wa mwili wanakukimbia. Vitu vinafanyika kuroho katika ulimwengu tusiouona, lakini katika ulimwengu wa natural vinaanza kuoperate, vinafanya kazi. Sasa tuangalie inawezekanaje kuwa mtu umeokoka na bado ukawa umevaa mavazi machafu.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakaria. Zakaria naye alikuwa ni priest, alikuwa ni kuhani mkuu. Mungu wangu, Biblia inasema ya kwamba hapa ndipo ambapo nilitulia nikasema, Bwana, ninaomba unisaidie, kwa sababu mavazi, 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 mavazi. Oh Jesus,
Jesus.
hallelujah.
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 Tabia fulani fulani zinaweza zikakuvalisha vazi.
Kweli kabisa.
Yule muongo sana yule, tayari ni vazi.
Tayari.
Unamwona yule Anatembeaga na waume wa wenzie. Mkimuona yule mkimbie.
Vazi
Jua anatembeaga na mabwana wa watu. Vazi tayari umeshavalishwa.
au mwanamume.
Na Biblia inaongea kwamba ukoma ilikuwa ni vazi la waliolaaniwa. Kama mnakumbuka kwa Biblia.
Ndio, ndio.
Mwenye alikuwa na ukoma alikuwa anamkimbia juu amelaaniwa.
Jesus.
Kulikuwa kuna kipindi ambacho mfalme alikwenda kwenye hekalu akataka kufanya mambo ya uvumba. Makuhani wakamwambia, hii sio kazi yako, ni kazi ya makuhani. Akasema hapana, mimi nataka kufanya. Baada ya kufanya akapata ukoma. Kwa hiyo hakuzikwa na wafalme wenzie, alikwenda kuzikwa kwenye sehemu ya watu ambao walikuwa wamelaaniwa.
Jesus.
Laana ilikuja ikaonekana kupitia vazi. Miriam alimwongelea Musa katika ulimwengu wa mwili, alafu Mungu akufurahishwa. Mungu akampatia ukoma. Ukoma ikawa ni vazi. Waisraeli wakamkimbia.
Yesu.
Akaenda kukaa siku 7 kwenye sehemu nyingine ya watu wenye ukoma. Ndipo Musa akamuomba Mungu, muhurumie. Mungu akamvua Miriam vazi la ukoma. Magonjwa fulani fulani yanaweza kuwa ni vazi. Ngoja tuende kuangalia kwa Biblia sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya. Kama ilivyo katika mwili, hivyo hivyo ipo katika roho. Katika ulimwengu wa roho kila cheo kina vazi lake. Kama vile katika ulimwengu wa mwili kila cheo, kila mtu ana vazi lake. Vazi linakutambulisha. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Jesus.
Watu wa Mungu, mna furaha katika Bwana.
Ndio.
Hallelujah.
Twende tusome Zakaria 3 verse 3 mpaka 5. Zakaria sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvue nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na nimpige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Wakamvika mavazi.
Ndio.
Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na yeye. Mara ya kwanza kuhani alikuwa amevaa mavazi machafu. Kwa hiyo malaika hakuweza kusimama karibu na yeye. Lakini Mungu alipokuwa amemvua mavazi machafu, Biblia inasema malaika wa Bwana, mstari wa 5, akasimama karibu na yeye. Unawezaje kuwa kuhani na umevaa mavazi machafu?
Jesus.
Na mavazi aliyoyaona hakuwa mwanadamu ambaye yule ni kuhani wake.
Jesus.
Hakuwa mwanadamu ambaye yule alikuwa ni mchungaji wake, bali alikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu walikuwa wamesimama mbele za Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akasema avuliwe mavazi machafu.
Ndio. Jesus.
Twende kwenye Marko 10 verse 49 mpaka 50. Marko 10:49 mpaka 50. Nitaenda haraka haraka. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka. Akainuka, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Akatupa vazi lake. Vazi lake lilikuwa lina connection na upofu wake.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alipomwita akavua, akararua vazi lake, akatupa.
Jesus.
Ndio kusema upofu siutaki tena.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama ilivyokuwa kwa Yoshua, shetani anaweza akakuvisha muonekano mbaya ili unapopita unajikuta unachukiwa, hupendwi, hukubaliki, unatengwa bila sababu.
Ndio. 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 Ndio.
Anaweza kufanya kosa mtu mwingine wakakusingizia wewe.
Ndio. My God, my God, my God.
Kwa nini? Kwa sababu la vazi ambalo inaweza kuwa umevalishwa ambalo wewe hulijui.
Mungu wangu, Mungu wangu, tusaidie.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Eliya alipolivua lile vazi, Elisha akalichukua lile vazi.
Jesus.
Biblia inasema akatembea na roho ya Eliya. Kwa hiyo vazi lina nguvu.
My God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wengine walirithi mavazi ya bibi zao na babu zao. Nisikilize kwa makini sana. Kuna wengine walirithi mavazi ya bibi zao na babu zao, hawakujua bibi zao na babu zao walikuwa wamevaa nini.
My God.
Kwa hiyo baada ya kupokea yale mavazi, ndoto mbaya zikaanza,
Yesu wangu.
mabadiliko katika mwili wako,
Yesu wangu.
mabadiliko ya mtazamo unavyoangalia.
Ndio.
Ukaanza kushangaa unamuotaota bibi yako aliyekufa.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu alikuachia mavazi,
Jesus.
alikuachia kitu.
Jesus.
Nguvu ya vazi ulilonalo na madhara yake. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba siku moja Sauli, mfalme wa Israeli, alipokuwa amefanya vyake, hakutii vya Mungu. Alafu Nabii Samueli alipokuja akamuuliza, umefanya nini? Sauli akaanza kumwambia kwamba kile alichokifanya. Samueli akamwambia, hicho ulichokifanya Mungu hajakifurahia.
Jesus.
Na Samueli akaanza kuondoka. Samueli alipoanza kuondoka, Sauli, mfalme Sauli akashika vazi la Samueli. Kwa bahati mbaya akalichana. Nabii akamwambia, kama vile ili vazi lilivyochanika ndio ufalme wako, na wewe umefanya nini? Umechanika.
Chanika. My God.
Wakati mwingine tunagusa mavazi ya watumishi wa Mungu, hatujui ya kwamba ya kwetu yataharibika.
Hey. Mungu wangu, Mungu tusaidie.
Kuna maana ya kugusa vazi la mtumishi wa Mungu likachanika.
Hey, Jesus.
Hey. Kwa hiyo kuna jinsi ambayo inabidi kuwa mwangalifu na mavazi uliyoyavaa, mavazi yanayokuzunguka.
Jesus. Jesus.
Hey, na kwa wale ambao tunapenda kuazimisha mavazi yetu, mara kaja mama mlogo, yaani kwa naomba nivae ile blauzi,
Unajua kama.
unavijua vile
Hey. Hey.
vitu vingi vinafanyika katika ulimwengu wa roho ambapo sisi hatuvijui. Wachawi wanajua ya mambo kuliko Wakristo.
Ndio. Ndio.
Wanaokaa kwenye ulimwengu wa giza wanajua mambo ya kufanya katika ulimwengu wa giza kuliko sisi Wakristo tunaoshinda kuomba, kwa sababu
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
tunaomba bila knowledge, tunaomba sana bila
Ndio.
Jesus.
kutafakari, tunaomba sana bila kusoma neno la Mungu na kutulia.
Oh.
Biblia inasema hivi, alimwambia Joshua, ukilitafakari neno langu mchana usiku, Kila utakapokanyaga patakuwa pako. Maadamu usomi neno na kulitafakari, ni vigumu kushika kitu kikaikala kwako, kitatoka tu.
Ndio.
Kwa sababu shetani anajua kwamba huyu nitamwacha Mungu amupe, lakini kila kipata atakuwa anakitosha kwa mikono yake.
Mungu wangu.
Kwa nini? Kwa sababu hajui principle za kushikilia kitu cha kimungu.
Najua utaratibu.
Bakristo tunapenda kushuhudia sana. Mungu ametupatia, Mungu ametupatia. Kikipotea usemagi. Usemi kama nilikipata, ujinga wangu shetani kaninyang'anya. Hatusemi.
Mungu wangu.
Mm-hmm.
Jesus.
Kuna vazi Mungu alikuvalisha ulipompokea Yesu.
Hey, my God.
Kuna vazi la maombi ulipewa la thamani sana.
Hallelujah.
Kuna vazi la kushuhudia, vazi kumtumikia Mungu ni vazi.
Jesus. Ndio.
Ukiwa unamtumikia Mungu, Bwana alikupa vazi la kumtumikia Mungu kaacha.
My God.
Uchunge sana, uchunge sana.
Jesus.
Kwa maana vazi lako ndio linafanya wanakupatia vile vitu vyako.
Ndio.
Unajua ukienda hospitali unaenda kumwona daktari, jua ni mgonjwa.
Mm.
Kwa hiyo vazi la daktari ndio linakufanya unalifuata. Tunafuata daktari. Ukifanya ajali, ukijua una kesi, unatafuta wakili haraka sana. Kwa nitafute lawyer, nitafute lawyer. John, mtafuta lawyer akusaidie usifungwe.
Ndio.
Kwa hiyo tunamhitaji lawyer kwa wakati. Vazi unalolivaa ndio linakuletea vitu. Sijui nikuelezeje mwezi leo.
Mungu wangu.
Hello.
Yaani kuna vazi nimelivaa kwa sababu watu wanaletea vitu. Mtumishi wa Mungu chukua. Juu ya vazi nimelivaa.
Ndio.
Siku nikilivua lile vazi na vile vitu vyote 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 vinaenda.
You.
Mwombaji unapata vitu kwa sababu ya vazi ulilolivaa.
Yeah.
Hey.
Kama leo tuko Marekani kwa sababu kuna vazi ulipewa, uliomba.
Jesus.
Ulilipelekaga wapi lile vazi?
Mungu we.
Uliingia Kanani, Marekani ni mbinguni.
Ndio shida ile pale.
Baada ya kuingia Marekani, nimepata vazi. Utanyang'anywa lile vazi. Batakunyang'anya na wenyewe unavyo.
Jesus.
Unanisikia?
Kweli kabisa.
Yale mapepo ya Afrika hajaacha kufanya kazi Amerika. Tunaogopaga Mungu tukiwa Afrika, bataniloga, bataniloga, bafumu ba. Bila vinatambuka bahari bandugu, vinakufuata huku.
Na vingine kuambiye navyo.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema ambao wanatembea katika giza wanajua mambo mengi sana. Lakini si Wakristo. Kila kitu kwa imani. Nitapata kwa imani. Kile kwa imani. Imani gani yenye unayo ya kupatia vitu bure? Hauko na knowledge.
Na msomi.
Hausomi neno la Mungu.
Mm.
Na nimezoona kanisani.
Papa Donis, umesoma degree ngapi? Hii ya nini unapaswa kuimaliza? Uniletee PhD yangu baba. Vitabu vyote walikupatiaga ulisoma.
Jesus.
Swali ni kwamba umesoma Biblia yote ukaimaliza?
Mungu tusaidie.
Kama ni shule unakaa miaka 4 degree ya kwanza, vitabu vyote unasoma. Kama umechukua medicine, mavitabu ni makubwa kuliko Biblia. Unasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ikija kwa Biblia, unasoma tu chapter moja unalala. Haiko na maana kwako. Ingekuwa na maana, bado bana, ukipata shule, hata kama unasafiri masaa mawili kugari, utaendesha utaenda nyumbani mwa Mungu, inaweza kuwa 10 minutes na hauendi. Kitu gani wewe ni cha thamani kwako wewe?
Jesus.
Chenye kiko cha thamani kwangu kitakuwa kwa thamani cha kwa mtoto wangu. Chenye hakiko cha thamani kwangu, haki mtoto wangu hawezi kuona thamani yake.
Zomba
Mie ndo nampa mtoto wangu thamani ya tate yake.
mfalme.
Namwambia wewe, nikikusikia umemuongelesha tate vibaya nitakutandika. Anajua sipashi kuongea hivi na tate.
Kweli kabisa.
Lakini leo tunamfanya Mungu sababu. Nilikuwa nimesimama pale nikamsikia Bwana anasema kuna vingine inabidi mfufule ibada za nyumba, za kunyumba zenu.
Kweli kabisa.
Mlikuwa mnafanyaga ibada, nilikuwa namsikia Mungu anasema.
Jesus.
Mlikuwa mnafanya ibada zamani kunyumba yenu. Hamwezi kwenda kulala bila kuomba Mungu Yesu. Lakini leo kila mtu anaingia kwa chumba chake. Utaombea tu kwa kushambre. Wewe ogopa Mungu.
Mungu wangu kweli. Yesu.
Ogopa Mungu. Kuna vitu vinakuja.
Jesus.
Lazima uvale lile joho tena. Shetani akikutazama anasema muombaji anakuja huyu. Muombaji siwezi kumgusa huyu.
Jesus.
Anatisha.
Yesu.
Hallelujah.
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 Glory to God.
Mungu tusaidie.
Jesus.
Sisi wote tunajua kama mavazi yana tabia ya kuchafuka. Ukavaa tu nguo nyeupe, hautaki kuchafua, utarudi nyumbani imechafuka. Na hautajuaga ilichafukaje. Inaweza ikachafuliwa na vitu vya nje au ikachafuliwa na wewe peke.
Vumbi.
Nikiwa na maana kwanza, nikivaa nguo nyeupe, nikirudia nyumbani nikiangalia hivi kukola yangu inakuwa iko chafu. Nani kaichafula? Mimi mwenyewe.
Wewe
Na mwingine atakayekuja, mwingine akuja kwa upendo. Ambia, ambia, ambia. Ananikumbatia. Ile lipstick yote inarukia kunguo.
Ndio.
Amenichafua, lakini kwa bahati mbaya. Nataka kukuambia sensitivity ya mavazi unayoyavaa. Na Papa Donis akirudia kunyumba, shati iko na lipstick na bwana, hii ni huyu ni nani?
Sasa
Mwenyewe mlipeana mahadi mpaka akakuachia.
Kaya.
Mungu tusaidie.
Yes.
Njoo kusema
Simu wake ni nani?
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Nguvu ya vazi. Umevala nguo gani wewe? Vazi gani walikuvalishaga ukujua kama vala? Bali kusingiziaga Afrika ukakuja Marekani maneno yanaendelea. Ilikuwa ile ni roho imekufuatilia kule umekuja.
Hey! Ndio.
Kuna watu wengine ni mawakala wa shetani wa kuwabandika watu vitu.
Wanakuvalisha.
Unavalishwa kitu unajiuliza imekuwa.
Yesu.
Kila siku wanaangaliaga hii kanisa yetu. Mara waivalishe hii, mara watoshi wavalishe hii. Nikasema mtavalisha mpaka mtachoka. Mtakuwa mnavalisha nyewe wenyewe mnatosha. Kwa sababu huwezi kunivalisha vazi ambalo mimi sio.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah somebody.
Haleluya. Kwa
Hallelujah.
Hauwezi kuniintroduce vile ambavyo sivyo.
jina la Yesu.
Hey.
Kwa jina la Yesu.
Mpaka mimi mwenyewe nikiruhusu nikalivaa lile vazi ndio atasema ehe.
Haleluya.
Nasikia? Leo lazima tuyavue mavazi yote ya kishetani tuliovalishwa.
Katika jina la Yesu.
Tuvae vazi la kimungu. Haleluya.
Jina la Yesu.
Mavazi yote waliovalisha katika siri.
Kwa jina la Yesu.
Vikao walifanya wakatuvalisha mavazi yenyewe hatuyajui.
Kwa jina la Yesu.
Leo tunayarudisha kwao. Ikiwa walisema muongo unarudisha. Walisema we mlozi unarudisha. Hivi unajua katika ulimwengu wa roho watu wanaanza tu kukuita huyu ni mchawi.
Kwa jina la Yesu.
Unauliza nilikuwa yeye mchawi. Kuna fie moja aliota ndoto huko usiku unamkawa. Akaambia wenzie niliota ndoto ananikawa. Mnanisikia? Kwa hiyo kwa sababu wewe uliota ndoto na kukaba ndio mchawi. Shetani anajua kutumia sura za watu.
Ndio.
Anaweza akachukua sura ya mchungaji akakuletea kwa uovu. Kama hautajua mbinu za yule mwovu, akasema toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Jina la Yesu.
Tutavalishana mavazi yenyewe hatuna.
Mungu we.
Lakini kuna kitu ambacho shetani anataka kukuvalisha katika ulimwengu wa roho. Anataka kukuvua vazi lako leo jeupe, akuwekee vazi lenye madoadoa.
Yesu. Jesus.
Biblia inasema kwamba Yesu akija atawakumbatia Wakristo wenyewe ambao mavazi yao ni meupe.
Ndio.
Wewe unajua situation ya vazi lako wewe.
Jina la Yesu.
Unajua ni kitu gani kimeingia kwa vazi lako.
Jina la Yesu.
Unatembea unajiona uko salama, lakini Bwana akikuangalia anasema mbona nguo yake haiko nyeupe?
Kwa jina la Yesu.
Mbona akinisogelea kuna vitu vyenyewe naviona yeye havioni.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana anataka tuvue mavazi machafu.
Ndio.
Kuna wengine tumevalishwa mavazi ya magonjwa. Na wengine kule wanajivunia yule hata zalaga yule.
Jina la Yesu. Ndio.
Tulishamvalisha lile vazi, vazi leo utalivua na utazala.
Kwa jina la Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikupa kizazi uweze kuzaa.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu
Kwa jina la
Yes.
Nazareth.
Yesu.
Hallelujah somebody.
Moto katika jina la Yesu.
Hallelujah. Rabash.
Hallelujah.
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 Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Hey, Biblia inasema Ufunuo 22:14, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendelea mbele. You know, don't worry about that verse. Let me give another verse. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Jesus.
Hebu twende Samueli wa kwanza chapter 28.
1 Samuel chapter 28.
Yes, verse 3 to 8. Tuangalie
Chapter 28.
mavazi yanavyofanya kazi. Samueli, basi Samueli alikuwa amefariki dunia Nabii alikuwa amefariki.
Ndio.
Nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Jesus.
Tunamuona wakati Samueli nabii alikuwa yuko hai, tunamuona mfalme Sauli alijaribu kuwaondoa wachawi na wanaowangawanga ili kuweza kumpendezesha Mungu wa Samueli. Hebu tuone Samueli alipofariki, tumuone Sauli alifanyaje. Mstari wa 4. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu, naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, mfalme yani, nao wakapiga hema katika Gilboa. Mstari wa 5. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, alipowaona maadui, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
Ha.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, moyo wake ukatetemeka, akaamua aombe.
Aliogopa kweli kweli.
Mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Akachanganyikiwa. Yaani njia zote ambazo Mungu anatumia kuongea, Mungu hakuongea na Sauli.
Yesu.
Mstari wa 7 sasa. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi,
Yeah.
Mganga wa kienyeji.
Yes.
nipate kumwendea na kuuliza kutoka kwake.
Mungu wangu.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Mstari wa 8 ndio nataka sasa muusikie. Anasema basi Sauli akajigeuza, akafanya nini?
Mungu wangu. Akajigeuza.
Na kuvaa mavazi mengine.
Yes.
Yesu.
Kwa sababu mfalme anapewaga vazi lake.
Ndio.
Ukiwa mtu wa Mungu unakuwa na vazi.
Ndio. My God.
Akalivua lile vazi la kimungu, akageuka, akavaa vazi lingine, vazi ambalo yule mganga wa kienyeji akimuona wanaendana.
Mungu wangu we.
Mm-mm.
Kwa sababu nikivaa vazi la kimungu nikaingia kwa mganga kienyeji itabidi akimbie.
Eh.
Anasema kwa nini tena? Lakini nikivaa vazi la kishetani nikaingia kwa mganga kienyeji anajua ni wangu.
Tunaelewana.
Si unajua kama wachawi wakija Marekani wanajuana?
Ndio.
Wanajuana. Jua na alama, wana mavazi katika roho. Kwa akiingia sehemu anajiuliza hapo nani ni mchawi. Baadaye anamuuliza. Wachawi wao wana vikao, wanamuuliza, bana, huwa mnakutanaga wapi? Anasema huwa tunakutanaga juu ya mti kila Jumatano. Wanajuana. Ni sisi Wakristo hatujuani, tunauana.
Problemu hiyo.
Woo.
Problemu.
Hmm.
Bwana asifiwe sana.
Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo akageuka. Biblia inasema kutubu ni kugeuka na kuacha dhambi.
Hey!
Tunamwona Sauli akageuka.
Kwa jina la Yesu.
Alipogeuka Biblia inasema akafanya nini? Akavaa mavazi mengine. Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Hawakumwendea mchana, maanake usiku watu hawakuoni.
My God.
Inabidi uende usiku.
Ndio.
Usiku ni wa shetani.
Ndio.
Operation zote zinafanyikaga usiku. Wewe ukiamka asubuhi kama ukuomba usiku, balishapangaga bauwe nani, bafanye ajali gani? Ndio maana inabidi kwenda naye sambamba. Usiku unaamka unaomba, sio unalala tu usiku wote.
Hey, Jesus. Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema tafadhali unibashirie kwa utambuzi, Ukanipandishie yeye nitakaye mtaja kwako.
Mm. Mm.
Jamani, Mungu mwenyewe ana mavazi. Mbingu ina mavazi.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika kitabu cha Isaya, Isaya akasema katika mwaka huu nalimuona Bwana na vazi lake lilikuwa limetanda. Nakumbuka ile andiko, vazi la Mungu lilikuwa limetanda.
Ndio, ndio. Jesus.
Ndio kukwambia Mungu naye ana vazi.
Yes.
Alafu Biblia inasema ya kwamba Yesu ana vazi, ana vazi. Walipomkamata wakampigilia msalabani, walichukua vazi lake wakaanza kukatiana katiana, kwa sababu lilikuwa na thamani.
Jaribu.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anataka kipande. Hiyo ndio kukwambia usichukulie juu mambo ya mavazi.
Jesus.
Nitafikia kule ambako sisi tunaopenda kuwazimana mavazi. Ha?
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo mtaondoka, Bwana atakuwa amewabariki.
Amen.
Jesus.
Ukiondoka leo utakuwa sensitive in the spirit.
Kwa jina la Yesu.
Kila kitu utakiangalia kwa mtazamo mwingine.
Kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
Bwana alisema na mimi, hata ukipewa maji ya kunywa yaombee.
Mm.
Si unajua unaweza kwenda sehemu umepewa maji ukajaribu kuangalia ukaona kabisa maji yamefanya nini?
Yamefungwa.
Yamelokiwa kabisa, hayajafunguliwa.
Yamefungwa.
Yamefungwa kabisa. Kwa hiyo unasema haya hayawezi kuwa na ubaya. Maneno ni roho.
Yes.
Mtu akitamkia yale maji maneno, halafu wewe kiroho, maana leo umeokoka, juzi ulirudi nyuma, jana ulikipinduka, juzi ulikuomba, unampa shetani uhalali wa kukudhuru.
Mungu wangu. Ndio. Ndio, ndio.
Yes.
Jesus.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Siku tu ile unakoma, shetani anasema nimepata nafasi, mupata mulango wa kuingia.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna kipindi ambacho Sauli akamchukia sana Daudi, moyoni mwake akasema lazima nimuue. Daudi akaona hapa nitauawa. Biblia inasema akakimbilia kwenye mji wa Wafilisti, akakimbilia kwenye mji wa maadui wa Israeli.
Mm.
Akajiambia, maana nikienda huku Daudi hatanifuata mfalme.
Ndio.
Biblia inasema alipoingia mule, Wafilisti walipomwangalia wakamjua huyu ndio mwenye alimuua Goliati. Biblia inasema kwamba wakaambiana, mumkamate na yeye tutamkata kichwa saa vile alimkataga Goliati. Mnakumbuka Biblia inasemaje? Pale pale Daudi akajifanya mwenda wazimu. Mwenda wazimu kabisa. Walipompeleka mbele ya mfalme, mfalme akasema, mniondolee huyu mwenda wazimu. Mwehu hana akili. Alivala vazi la wenda wazimu likamuokoa. Alivala keboshka payando roska payando. Alivala vazi la mwenda wazimu. Alijua nimeingia kwenye enemy camp. Watu wa Mungu tunapenda kuingia kwenye ma enemy camp, tunasema tuna Mungu, tuna Mungu. Wewe Daudi alijifanya mwehu ili asiuawe. Kuna sehemu ukiingia unatulia kwanza, unamwambia Mungu nipe strategy, nipe strategy nipitaje, nipe strategy niombeje, maana hapa nimevamiwa, nimezungukwa.
Ndio.
Nipe strategy niishi vipi, maana kila anayezunguka ameambiwa kitu kuhusu mimi.
Jesus.
Kwa hiyo lazima niishi kama mwenda wazimu.
Hey!
Haleluya.
God, my God.
Hadabashando boko rababazanda rabakasia.
Hey, Jesus. Hallelujah.
Hey, ya dunia ina mwisho. Haleluya. Siku moja Bwana atakuvua vazi walilokuvalisha, alafu atakuvalisha vazi la mwana kondoo, vazi hilo jeupe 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 katabahasakayo.
Hey! Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Haleluya. Ni kazi yako wewe kuvua vazi ulilovalishwa. Ni kazi yako wewe kulikataa vazi la kishetani.
Kwa jina la Yesu. My God.
Mengine unamwachia Mungu.
Jesus.
Glory to God.
Glory to God.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Nilipokuwa najifunza hili somo, Bwana akaniambia vua sasa mavazi waliokuvalisha Columbus.
Hey, Jesus.
Vua. Barudishie, barudishie mavazi yao.
Ndio, kwa jina la Yesu.
Vua mavazi yote wamevalisha kanisa, barudishie.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mm.
Kaanza kuwarudishia mavazi yao.
My God.
Bongo, bongo, bongo.
Kwa jina la Yesu.
Rudisha mavazi, rudisha, rudisha.
Hey, kwa jina la Yesu.
Si mnajua kuna malaika wa vita?
Ndio.
Hivi nyinyi mna niwaambieni watu wa Mungu. Kuna majini ya aina hii.
Mbili.
Majini aina ya kwanza ni yale majini yalianguka na shetani mwenyewe. Saa aliasi tu yale malaika walioanguka nao, thank you Jesus, wakabadilika wakawa nini?
Wakabadilika. Jini.
Mapepo na mawakala na kila kitu. Lakini majini ya grupu la pili ni wanadamu wamelala na majini, wakazaliwa watoto.
My God. Hey. Yes. Yes.
Hao watoto wanaweza kuwa ni wanadamu na unasali nao lakini hujui.
Hey.
Lakini nusu mwanadamu ni nusu jini.
Jesus.
Anaweza akafanya wonders popote anakoenda. Anaweza akakuvunjia ndoa na unaiangalia.
Jesus.
Akaikata tu hapo kwa pembeni. Mama uko eh? Mimi napenda kwa nakupendaga. Unapenda kula nini? Kisambu. Ingia. Takuletea. Kumbe walifanya kikao. Banaona huduma yako itashanjia mji mzima. Unaona yule mama, yule kichaa. Yesu alipokwenda kwenye ule mji, kulikuwa na mtu mmoja anaikala kwa makaburi. Alikuwa anapiga watu. Ile fasi watu walikuwa hawapitaji. Ukapita utasikia habari yako. Biblia inasema Yesu aliposogea, yale mapepo yakasema, huku unataka nini kwetu? Akasema mutoke. Muende wapi? Muende kwa nguruwe, Papa Donis.
Nguruwe.
Bakaingia kwa nguruwe.
Yes.
Mnisikize kwa makini. Mapepo alipomtoka akaingia kwa nguruwe. Mji mzima ukasikia. Mji ukaja kumwangalia yule mtu mwenyewe amemtoa yule baba mapepo. Unajua walimwambia nini Yesu? Baada ya kusema Yesu utuombee sisi wote, walimwambia toka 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 mji wetu. Yule mtu akataka kumfuata Yesu. Yesu akasema hapana, bakia. Wewe ndio mhubiri wa huu mji mzima huu. Unaona huu mji huu uliwasha kufanya mwenda wazimu akakufanya ukae kwa makaburi. Juu anajuaga siku kichukuaga microphone, mji mzima utabadilika. Wewe haujui vazi walilokuvalisha ni kwa sababu ya wito ulioitiwa. Wewe unaikala ikala tu, unajiacha tu. Vala vazi la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Glory to Jesus. My God.
Wakampatiaga Ana vazi lenye la utasa. Kumbe mtoto mwenye kazaliwa kutumbo la Ana ni nabii mmoja wa hatari sana.
Mungu wangu.
Mungu alikuwa na shida. Mungu alikuwa anataka nabii wa kweli. Juu Eli ashabadilisha mambo pale. Watoto wake walikuwa wanazidi kukanisa.
Yesu.
Eli anawaangalia tu. Mungu akasema hiki kizazi hiki chote lazima nikiondoe.
Jesus.
Lazima nilete kuhani mwingine.
Ndio.
Ile ndio ilikuwa shida ya Mungu. Unajua kama kuna shida zingine za Mungu wewe ndio unazitatua.
Mungu wangu.
Jesus. Powerful.
Jesus good word.
Kwa hiyo Ana alikwenda mbele za Mungu, akafunga na kuomba, naomba mtoto, nipatie mtoto. Hata kuhani mwenyewe akamwambia, wewe umelewa? Alipomwangalia akaona saa amelewa, akamwambia hapana papa, sijalewa. Sasa ni nini? Niko nataka mtoto, nimefunga. Akamwambia mwaka kesho kama saa hii.
Hey.
Nasema mwaka kesho kama saa hii, vazi lako chafu alilokuwa wamekuvalisha utalivua.
Come on.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kama saa hii mwaka kesho utazala mtoto.
Kwa jina la Yesu.
Njoo Mungu kumwambia, una shida gani? Niko na shida ya mtoto. Mungu anasema, niko na mimi niko na shida. Niko na shida na nabii. Sasa tubadilishane. Mimi niweke vyako kutumbo wako na wewe unipe. Kwa hiyo akamwambia sawa baba. Akifikisha tu miaka 3 nitamleta kwa kanisa.
Mungu wangu.
Umtumie.
Mungu wangu.
Jesus.
Njoo Mungu anakupa lakini anataka umrudishie.
Jesus.
Kwa hiyo vazi ulilovalishwa na Mungu usilivue.
Come on. Jesus.
Kuna vitu wanakuonea juu umevula vazi la Mungu.
Ndio.
Umevula ile kazi Mungu alikupatia.
Ndio.
Sasa hivi Mungu akisema usikii.
Come on now.
Mm-mm.
Jesus.
Hausikii. Nimewahi kuwaona watu wako powerful in God, lakini hana mwelekeo kwa sababu hajui kuitii sauti ya Mungu.
Come on. Ndio. Ndio.
Na muda mrefu ukitembea kuipinga sauti ya Mungu, unajiweka hatarini.
Jesus. Ndio.
Unakuwa na jina kubwa, lakini anointing ushanyang'anywa. Unaona wahubiri wakubwa wakubwa sana wana majina makubwa, lakini unaweza kukuta majina yao yamefutwa katika kitabu cha uzima.
Jesus.
Futwa katika kitabu cha uzima. Kwa nini? Unaenda kwa sababu ya watu.
God.
Na muogopa Mungu. Unajua Mungu anashughulikia makanisa makubwa.
Ndio.
Mega churches, sema kwa ubaya. Mungu anayagusa. Unajua kwa nini anayagusa? Tunaishi kama marais.
Maisha ya watu maskini hatuyagusi. Unajua Mungu anapendezwa sana na nabii anayemtafuta Mungu asiyekuwa na jina, anayekaa porini na kuomba. Unajua Mungu anafurahiwa sana na nabii ambaye anajificha chumbani anaomba, mambo makubwa yanatokea, kuliko wale ambao wako kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yule mwingine Biblia inasema uingie hapo kuomba, uingie katika chumba
Ndani.
cha ndani, cha wapi? Cha siri.
Siri.
Kwa nini uingie kwenye chumba cha sirini? Ni wewe na Mungu. Siku hizi hatuna muda wa sisi na Mungu, tuna muda wa sisi na wanadamu. Mungu wa show up.
Mungu wangu.
Sasa watu washakusifu sifu.
Ndio.
Unajua akisimama niko nasikia hivi. Akisimama uombi tena.
Zile sifa sasa.
Zile sifa ndo zinakupeleka sasa. Sasa akituma wakala wa shetani kukuvalisha nguo huwezi kuvua.
My God, my
Anakuvalisha kilaini.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu lile vazi lako la ndani haulitunzi.
Ndio.
Vazi la wokovu, watu wa Mungu, ni la kulitunza.
Jesus.
Umevalishwa vazi, litunze. Maneno yako yanaweza kachafua vazi lako.
Ndio.
Mwenendo wako unaweza ukachafua vazi lako.
Ndio.
Tamaa zako zinaweza kachafua vazi lako.
Ndio.
Conversation zako zinaweza kachafua vazi lako.
Ndio. Mungu tusaidie.
Na shida ni kwamba ukivalishwa wewe vazi, ni vigumu kufanya watoto wako wasivalishwe.
Mungu wangu, Mungu.
Linaanzaga juu kwenda chini.
Yesu tusaidie.
Ili somo ni refu sana, ningependa labda niishie hapa and then labda nitaendelea Jumapili ijayo.
Ndio.
Lakini hebu niongezee, my goodness. Yesu wa Nazareth. Hey. Labda niongezee kitu fulani. Mungu wangu. Kwa nini unapaswa kuwa mwangalifu na mambo ya kuazimu nguo zako? Ninaongea kwenye upana mkubwa sana. Sisemi mtu na mdogo wake, mdogo wako anataka nguo, anasema naomba nivae nguo yako. Sisemi hiyo. Tunavaliana nguo tukiwa ndugu. Mimi nasema vile mtu mjui anasema niliona ile pantalo yako. Naweza nikaiazima nikaivaa hii Jumapili. Baafrika ndio kuna hiyo tabia. Bazungu hawana. Bana kushangaa kwanza. Hauwezi kuwa unaazimisha vitu vyako vya ndani kwa sababu vitu vyako vya ndani vina identity yako. Unajua kama nimejifunza, nilikuwa naomba Bwana akaniambia ukichukua nguo yako ukamuona mtu ukampenda ukampatia nguo yako, lazima uende kuomba ujiatanishe na ile nguo. Useme Baba, nampatia huyu mtu hii nguo, sasa naijiatanisha nayo, chochote atakachokifanyia hiyo nguo yampate yeye mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Jina.
Hivyo vitu ndio ambavyo hatujui.
Ndio.
Hata kitu umekitumia, umeweza kukitumia, unampatia mtu. Make sure unajiatanisha na hiyo kitu. Kwa jina la Yesu nimempatia. Haumwambii yeye, unajiambia wewe.
Najiachanisha.
Kuna watu wamedhurika kutumia nguo.
Ndio.
Kuna watu wameguswa vizazi. Kuna watu wameguswa ndoa zao.
Ndio.
Mtanzania mmoja alikuwa ameolewa. Siku anafungua Pastor Donis zawadi, anakuta shuka nyeupe. Yeye akajua ni shuka. Kama nani akapita akamwambia, zawadi yako nyeupe. Akamwambia, Mungu wangu, mbona hii ni sanda? Unajua sanda?
Yes.
Unawezaje kumtumia zawadi mwenzio kwenye harusi yake ni sanda?
Yesu wangu.
Njoo kuprophesy, njoo kumtabiria kwamba nyanda ikala sana.
Mungu we.
Moyo wenu atakufa na ndio utamzikia nayo.
Au ndo itakufa.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio.
Sisi Wakristo tunapenda tu haleluya, haleluya. Hujui venyewe vinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Najua hii kanisa inachukiwa kwa sababu ya mambo ya katika ulimwengu wa roho ambao tumepangwa kuyafunua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hii madhabahu ni madhabahu ya vita.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliorogwa watafunguliwa, waliochawika
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu.
watafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Tutakuvua mavazi machafu ambayo ulikuwa umevaa.
Hey.
Ndio.
Umesoma unaenda kutafuta kazi upati kazi, bado upati kazi.
Hey.
Kwa jina la Yesu.
Umesoma unatafuta kazi upati kazi, kwa nini?
Kwa
Kwa jina la
Kwa sababu
jina la Yesu.
Yesu.
kuna vazi umevalishwa.
Yo.
Ndio.
Wengine wanapata kazi wewe upati.
Ndio.
Wengine wanathaminiwa wewe uthaminiwe.
Jesus.
Ili shetani aweze kutushughulikia, mimi Pastor Donis aliamua kwanza kutuvalisha mavazi,
Ndio.
maneno ya hapa na pale yasiyokuwa na maana.
Ujinga ujinga.
Akafikiri tuta back up. I told devil, you will back up. You ndio uta back up.
Mama, katika jina la Yesu.
Pewa spirit ya fight.
Kwa jina la Yesu.
I will not back up.
Kwa jina la Yesu.
I will not.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna kufeli ndani yangu.
Ndio.
Kwa sababu he didn't give us the spirit of fear.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima ujijue umeitiwa nini.
Ndio.
Na uyajue yale Mungu anayokuambia yaamini.
Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema usipoamini Mungu afurahi.
Kama kwa jina la Yesu.
Amini alichokuambia.
Hallelujah.
Unayoyaona yana uwezo wa kubadilika.
Jesus.
Lakini katika ulimwengu wa roho lazima aende kama vile Mungu alivyosema.
Ndio.
Anasema Miriam akasema, be unto me according to your word.
Come on.
Alikuwa bikira akaambiwa utampata mtoto, akasema uwe kwangu kama vile upendavyo.
My God, my God.
Anafanya mchezo wewe.
Jesus.
Mtoto ambaye ni bikira anapata ujauzito.
Hey.
Utaenda kuwaambia watu nini? Kitu gani utawaambia?
Ndio.
Na mchumba wake aliposikia akasema huyu ni wa kumwacha kwa siri huyu. Biblia inasema Bwana akamtokea kwenye ndoto. Akamwambia hiyo kitu yangu.
Hey.
Kwa hiyo endelea naye. Biblia inasema kwamba kuna watu lazima wajue kinachotokea kwenye maisha yako ni Mungu.
Katika jina la Yesu.
Ni wale tu wenye macho ya kiroho.
Kwa jina la Yesu.
Wasiokuwa na macho ya kiroho hawezi kuona.
Hey.
Kwa hiyo ambatana na wale ambao wanajua kile ulichokibeba.
Ndio.
Usiambatane tu na watu wanaokubaliana na gift yako.
Jesus.
Ili kanisa lilijaga na watu wanaotupigia makofi.
Ndio.
Mpaka siku moja niliprophesy mtu mchawi kwa kanisa. Njoo akajiunga na yule mchawi sasa.
Hey, my God, my God.
Mtaniambia nini? Eh?
Jesus.
Lakini sikubaka mseme ni uongo, ni ukweli, ni mchawi. Uko wapi sasa?
Ndio.
Uko wapi?
Jesus. My God.
Unajua nini maana uchawi? Ni kuvuruga vitu vya kimungu. Ni kumpaka matope mtumishi wa Mungu ili asisikilizwe.
Ndio.
Unakuwa wakala wa shetani.
Ndio.
Eh?
Kwa jina.
Na kwa sababu tunaogopa sura za watu.
Come on, mama. Jesus.
Tunaogopa. Unajua watu watanikataa. Unajua watu watanisema.
Ndio.
Unajua watu Did I come to the world so you can understand me?
Come on now.
You understand me, utanielewa now, baadaye utanielewa. Kwa hiyo siwezi kwenda na feelings zako. I gotta go with the feelings of God.
Ndio. Hallelujah. Jesus.
Ukienda na feelings za Mungu, hawatafupisha maisha. Wanadamu wanaweza kufupisha maisha yako bandugu.
Nakwambia.
Unaingia kukaburi unajiona. Wanaita America premature death.
Ndio.
Unakufa siku yenyewe hautakiwa kukufa.
Kabla.
Kabla ya wakati wako, ukiwasikiliza wanadamu.
Ndio.
Lakini ukijua kusikiza sauti ya Mungu na kutulia,
Hey.
utavuna mema.
Jesus.
Afya yako itarejeshwa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Utu wako kama ulikuwa Ayubu aliumwa vigae, anajikuna, anasema mimi nakufa mie, itakuwa ebo.
Hallelujah.
Bibi yake akasema wewe tukana Mungu kufuru Mungu vya Mungu vya nini? Akasema ni kufuru Mungu. Jua nini? Nipate na mema na mabaya nipate.
My God.
Ile watu wote walikuwa wanacheka. Marafiki zake wakasema wewe ushamkosea Mungu. Unaweza ukapita sehemu mpaka marafiki zako wanajua wewe ushaharibikiwa. Kumbe ndio njia ya Mungu. Mungu, mambo ya Mungu ni hatari. Mungu anakutoa pale ambapo ni familia, anakupeleka sehemu ambayo hauijui,
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
kama Ibrahim. Anakuambia anza kutembea na mimi sasa. Waache uliowazoea, anza kutembea na mimi. Anza kutembea na mimi. Ibrahimu akaamua kuondoka na Lutu ambaye alikuwa ni ndugu yake, lakini Bwana alijua lazima wote lazima umwache Ibrahimu. Mara ya kwanza aliondoka na baba yake, baba yake akafa njiani, akaendelea na Lutu. Lutu watu wake wakaanza kugombana na watu wa Ibrahimu. Baadaye akamwacha Lutu. Kule alikoenda Biblia inasema Ibrahimu Bwana akambarikia, akabariki watoto wake, akabariki mahali pale palipokuwa panaitwa tasa pamezaa, palipokuwa panaitwa ukame pamejaa, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena, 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 kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena.
Glory be to
Kinywa cha Bwana kikinena kina uwezo wa kubadilisha mambo.
Kwa jina la Yesu.
Kinywa cha Bwana kikinena kina uwezo wa kuokoa. Kinywa cha Bwana kikinena kina uwezo wa kuponya.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kinywa cha Bwana kikuona.
In the name of Jesus. Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Fire. Fire. Fire.
In the name of Jesus. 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 Kerubababa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kuvuruga.
Kwa jina la Yesu.
Sharabarabasia.
Kwa jina la Yesu.
Oraramandarabasiya. Korabashana masaya.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Shorobaramandarabasikarabakorabahaya.
Fire! Fire! Fire!
Shikarabakaramasatarabaha.
Fire!
Setepekepeke.
Fire! Fire! Catch fire!
Matapasata.
Catch fire!
Yetepekete.
Catch fire! Catch fire!
Sutarabakata.
Catch fire!
Seterebekete.
Catch fire! Catch fire!
Otorobokora.
Catch fire!
Sheterebekarabos.
Catch fire!
Kata.
Catch fire!
Kata.
Catch fire!
Kata.
Catch fire!
Vunjika.
Catch fire!
Toka.
Catch fire!
Toka katika mwili wake.
Catch fire!
Toka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, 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 fire, fire, catch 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 fire.
Kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu. Kwa jina la Yesu. Come on, people of God. Pray. Wamama, omba. Wamama, omba.
You are coming out. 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 Enough is enough. Enough is enough. Umemtesa huyu mama kwa muda mrefu. Umemtesa huyu mama kwa muda mrefu. Ninyi mapepo mmemtesa huyu mama kwa muda mrefu. Leo nitawachomeka, leo nitawakomesha, nitawakomesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu.
Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, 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 ungua, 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 moto, moto, fire, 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 catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, in the name of Jesus. Naweka moto kwenye carpet, naweka moto kwenye carpet katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, moto, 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 moto.
Yekapaporasatarabosa.
In the name of Jesus.
Korabashatarabaha. Yekorianderibusa.
Glory to Jesus.
Sherebos. Yekoramandere.
Kwa jina la Yesu.
Moto wa Mungu ukamguse sasa.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mmoja simama.
Karasataya.
Everybody stand. Everybody stand.
Yekotobosotarabosa. Moto katika kifua, moto katika kifua, moto.
In the name of Jesus. The power of the Holy Spirit is moving in this room. The fire is moving in this room.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every hand lifted, every hand lifted. Inua mikono juu.
Nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina lako Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina la Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina la Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu wauone, walisifu jina lako Baba wa mbinguni.
Inua mikono juu, inua mikono juu katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire! In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
ambayo yule mwovu alitaka kutuvalisha au alituvalisha kwa namna moja au nyingine. Tunakwenda kuomba. Haleluya. Pastor, utuongoze katika kuomba.
Katika jina la Yesu.
Asante Mwokozi.
Inua mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Ndio Bwana Yesu. Haleluya. Ndio mfalme.
Tamka kwa sauti kubwa, kwa sababu nataka ujue ya kwamba inawezekana unajua au hujui, lakini kuna vazi umevalishwa, na wakati mwingine wazazi wanakuvalisha vazi wakidhani ya kwamba wanakusaidia, kumbe wanakuwekea nguvu isiyokuwa yenyewe.
Asante Yesu.
Kuna wengine umepewa vazi na mume uliyeachana naye, au mke uliyeachana naye, au uliye naye, au mume uliye naye. Inawezekana umevalishwa vazi na ndugu, vazi chafu. Inawezekana umechafuliwa mahali, lakini leo tunalivua vazi lisilotokana na Mungu katika jina la Yesu. Katika mikono juu, mikono juu, mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema kwa nguvu, sema Bwana Yesu, nakuja kwako. Paza sauti, sema nakupa vazi lililochafuliwa, vazi langu, ninaomba leo unisamehe dhambi zangu,
Nakupa vazi lililochafuliwa, vazi langu, unisamehe dhambi zangu, uliondoe vazi chafu walionivisha wabaya, vazi chafu walionivisha wachawi, leo nalivua, nalivua kwa jina la Yesu.
uliondoe vazi chafu walionivisha wabaya, vazi chafu walionivisha wachawi, leo nalifua, nalifua kwa jina la Yesu. Na watoto wangu, na watoto wangu, watoto wangu, ninawavua vazi chafu, vazi baya, vazi la mashetani, kwa jina la Yesu.
Na watoto wangu, na mtoto wangu, na watoto wangu, navua vazi chafu, vazi baya, vazi la mashetani, Kwa jina la Yesu.
Leo, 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 mwisho, leo, mwisho, leo, mwisho, Nakataa, nakataa, nakataa vazi chafu la shetani, Ninavaa, ninavaa vazi la Mungu, vazi la uponyaji, vazi la mafanikio, kwa jina la Yesu.
Leo, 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 mwisho, leo, mwisho, leo, mwisho. Nakataa, nakataa, nakataa vazi chafu la shetani. Ninavaa, ninavaa la Mungu, vazi la uponyaji, vazi la mafanikio, Kwa jina la Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, nimechoka.
Nimechoka, nimechoka, ninakuhitaji Yesu, nisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina
Kama unasema nimechoka, ninakuhitaji Yesu, nisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kujiombea sasa, acha kucheka, acha kucheka. Don't laugh, don't laugh, don't laugh. Be serious, be serious. We're not playing here, we're not playing, we are not playing. Don't laugh. Begin to pray for yourself. Begin to pray for yourself. Begin to pray for yourself. Anza kujiombea, anza kujiombea. Inawezekana ukafeli shule. Kuna wengine wamefeli shule kwa sababu wamevika vazi baya, wamerogwa uchawi, shule hawawezi kufanya vizuri, wengine kazini, wengine umasikini. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, jiombee, kemea, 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 sema kuanzia leo sitaki, nimechafuliwa sana, sitaki, nimechoka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninalivua jina vazi baya, nalivua walichonivika, sifa mbaya naivua, sifa mbaya naivua, sifa mbaya naishukuru, sifa mbaya navua, majina machafu nayavua kwa jina la Yesu. Ulozi, ulozi navua, utasa, utasa navua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umasikini, umasikini navua, navua, navua kwa jina la Yesu. Leo mwisho kwa jina la Yesu, kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto, moto. Nachoma, nachoma vazi chafu, nalichoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 fire, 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 fire.
Katika jina la Yesu. Orabashera bakaya nderebe sharabakaya nderebasha. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Orabashera bakaya nderebe sharabakaya. Kerabashera bakaya nderebe. Kwa jina la Yesu. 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 Orabashera bakaya. Yes, Seraba sherabakaya nderebesa nderebesh. Rebese terebe sherabakayande. Rebese kayande rebese. Sherabakayande.
Mfalme,
Erabas.
wewe ni Bwana
Yes, God. Erabash.
Mfalme.
Serabakarabasondorabash. Rebeshayanderabasukorabas.
Baba yetu na Mungu wetu,
Yes, God.
wewe uketie mahali pa juu palipoinuka,
Sherabash. Erabas.
tunalibariki jina lako na kulitukuza, maana wewe ni muweza yote.
Sherabakayanderabasharab. Orabash. Orab.
Wewe ndiye utuvalishaye vazi takatifu.
Erabas.
Kwa jina la Yesu.
Maneno yako yanasema umetuvalisha vazi la haki, na hiyo haki ndio inatupa uhuru wa kuongea na wewe, na hiyo haki ndio inatupa uhuru wa kupata uzima wa milele.
Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Kwa maana lile vazi ulilotuvalisha likaendelee kung'ara katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na tumevua kila vazi la kimapepo, vazi la kusingiziwa, vazi la uongo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tumemvaa Kristo, tumemvaa Kristo asubuhi ya leo, tumemvaa Kristo mchana wa leo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba na kushukuru.
Yes, Lord. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunamkaribisha pasta wetu sasa.
Hallelujah.
Weka mkono kwenye moyo wako. Weka mkono kwenye moyo. Uko na mikono miwili, mkono mwingine weka kwa tumbo. Weka mkono mmoja kwa moyo, mwingine weka kwa tumbo. Jesus. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Napitisha moto katika jina la Yesu. Nazimisha mapepo na nguvu za uchawi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa uliopewa kwa kulogwa, toka kwa jina la Yesu. Every sickness, every disease in your body that came through witchcraft, I command you now, catch fire, catch fire, catch fire, get out in the name of Jesus. Be healed kwa jina la Yesu. Mtakatifu Mungu mwema, tembea na watoto wako sasa wanaporudi nyumbani. Nguvu yako ikatembee nao katika jina la Yesu Kristo. Tembea nao kwa jina la Yesu. Malaika wa moto wakatembee nao kwa jina la Yesu. Ulinzi wa moto ukatembee nao kwa jina la Yesu. Tembea nao, walinde katika jina la Yesu Kristo. Moto ukatembee nao. Uponyaji ukafanyike hata majumbani mwao. Tunawafunika na damu ya Yesu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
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 Pigie Mungu makofi na vigelegele, makofi, makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tunataka kukuomba kila mtu ambaye yuko hapa ndani. Some of you, you know, but you don't really either care or you don't take serious. Wengine mnaweza kuwa mnajua lakini hamfuatilii. Tuna maombi kwenye simu kwa sababu hatuwezi kuja kanisani. Tunaomba kwenye simu kila Jumanne, siku ya pili na siku ya nne. Tunakutana kwenye simu Jumanne na Alhamisi, Tuesdays and Thursdays at 8 o'clock p.m. 8 o'clock p.m. I'm inviting every one of you. Wewe kama unasali hapa, hauna kinachokuzuia, hauko kazini, piga simu saa 2 kamili, na hiyo simu utaiona kwenye Facebook. Mungu awabariki sana. Tuombe jamaa, watu wa Mungu, tuombe. Shetani amevamia nyumba zetu, kuna mapepo kwenye nyumba zetu, lazima tuyatimue, lazima tuyafukuze kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki, muwe na siku njema.
Amen.
Bye bye.